Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani!
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani!
Huyo ni Seneta wa Busia ameongea. Asante sana kuja. Na pia amesema yeye ni memba wa Bunge la Mwananchi Jivanjee. So tuko na furaha sana leo kwa sababu tunafuata footsteps za zile brains zenye zilileta liberation ya pili kwa hii nchi. Sasa yenye tulikuwa kwa street na kina Opiyo 2012, 2010 kwa liberation ya Unga Revolution, watu walifikiria hatuta manage. I do remember at one point Uhuru Muigai Kenyatta akiulizwa bei ya mkate akasema ni 200. Niko na furaha kuwa wenye walifightia liberation ya pili bado wanataka kutuunga mkono sasa yenye tunafightia liberation ya tatu. Na anaambia ndugu yangu Okiya Omtatah hapa vipi? Hata kama yeye ni neighbor yangu huko Busia, saa hizi hatuangalii place yenye tumetoka. Saa hizi tunaangalia hii Kenya inaweza leta healing aje. Tumekuwa kwa kipao mbele tukijaribu kufightia hii nchi. Tumefungwa, tumepigwa na pia tumelala kwa sel na jela. Sasa yenye Okiya Omtatah ako busy hapa kotini akijaribu kupigana na government. Je, hii mambo ya abduction pia sisi kama wanabunge tulienda Tanzania na tukapeleka petition Tanzania, ndio wale watu wenye walibomolewa manyumba Mathare, wale Gen Z wenye walipigwa na wenye waliuliwa waweze kulipwa. Niko na furaha kuwa nilisikia serikali wakisema kwa broad based government kuwa hao watu watalipwa. Tunawangojea hadi saa hizi hatujaona mtu wowote akilipwa. Wanabunge oya! Wanabunge oye! Nawaambieni leo hivi, na nataka kuongea mbele ya kiongozi hapa. Shida kubwa ya hii nchi inatokananga na vyama. Sasa ya Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto 2012 walitaka kuwa president na deputy president, walikuja Jivanjee. Sasa yenye Raila Amolo Odinga alianzisha Sufuria Movement, alikuja Jivanjee. Akina Orengo, akina Mukhisa Kituyi, wote wamepitia pale Jivanjee. Makosa kubwa yenye watu tunafanya kama wabunge, wanabunge, ni kufuatana na sera za vyama. Saa hizi najua wale watu wote wanataka kusimama 2027 wako na stress, watanunua tikiti vipi, either kwa ODM, URP ama TNA. Na zile brains zenye zinaweza kasongesha hii nchi mbele, hizo brains huwa tunaziacha nyuma, na huwa tunaziacha nyuma kwa kufuatana na mambo ya vyama. So personally nasema mashida mingi za hii nchi zinatokananga na vyenye wananchi huwa wanafuatana na vyama. So sisi kama wanabunge tunasema hivi, sisi kama wanabunge tunasema hivi, venye tulianzisha hii gurudumu, juu mnakumbuka last year venye watu walikuwa wanashikashikwa, pia kazi zilikuwa zinarushwa kila mahali, watu wakijikusanya hivi wakijaribu kudeliberate mambo ya nchi. So nawaambieni hivi, kama wanabunge tunashikana na nyinyi mkono, tunataka tuzunguke hii nchi. Tukishazunguka hii nchi, tuulize wanabunge ile njia yenye tunapaswa kupita kama wanabunge ndio tuweze kuleta hili kwa hii nchi. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Sasa ni akina Raila, akina James Orengo, akina Anyang' Nyong'o walitaka kuleta liberation ya pili, walienda pale Jivanjee na wakadiscuss wakiwa vijana. Advantage yenye tunayo kubwa ni ati bunge imegrow saa hizi kwa Kenya mzima. So ndio sisi tulete hili kwa hii nation, lazima tushikane na like-minded people, like-minded brains, and those brains that can bring a healing towards this nation. And the only thing we can do, the only thing we can do, we only have two tribes in this nation. We only have two tribes. Ile tribe yenye inajiweza na ile tribe yenye haijiwezi. Okiya, sasa yenye umekaa hapa leo nakupatia challenge. Najua unataka kusimama president. Na hata mimi itafika mahali nijitume.
Constitution ya 2010 ya Kenya is a very good constitution in this country. Na mimi husema, if we can only articulate Article 43, 70% of the problems that we have in this nation can be cured.